Karibu tena wakati mwingine tukajifunze kitu kizuri. Jana tulijifunza kwa nini watu hawafanyi mambo katika ubora, lakini leo tunajifunza namna gani unaweza kufanya mambo katika ubora unaotakiwa. Sasa nianze kwa kukupa quotation mbili, alafu tutaendelea zaidi. Quotation ya kwanza ni ya Andrew Carnegie, inasema "It marks a big step in your development when you come to realize that other people can help you do better job than you could do alone." Kwamba inasaidia na inakuwezesha kuendelea mbele unapoelewa kwamba watu wengine wanaweza wakakusaidia kufanya kazi yako katika uzuri zaidi kuliko ambavyo ungefanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapowashirikisha watu, unapokuwa na watu ambao mnaweza mkashare ideas, unapokuwa na watu ambao wanaweza wakakupa mawazo mazuri ya kuifanya kazi hiyo unayoifanya, ni rahisi zaidi kuwa na mafanikio makubwa. Lakini quotation ya pili imeandikwa na Henry Ford, anasema "You can't learn in school what the world is going to do next year." Hauwezi ukajifunza shuleni kitu ambacho ulimwengu au dunia inakwenda kufanya mwaka ujao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tujifunze kwenye maisha ya kawaida. Experience, I mean, tulichojifunza shuleni tu huko haitoshi, au tulipojifunza kwa wazazi tu haitoshi. Tunapoingia kwenye ulimwengu wa kawaida tunakutana na vitu vingi ambavyo vinatusaidia kutumake strong. Kwa hiyo shule peke yake haitoshi, hivyo ni lazima ukubali kuendana na dunia hii ili uweze kufikia malengo yako. Sasa kitu cha kwanza cha msingi ni kwamba ili uweze kufanya kitu kwa ubora lazima ukubali kwamba wewe hauko 100% perfect in everything you do. Yaani hakuna mtu ambaye ni mkamilifu 100% kwenye kila kitu anachokifanya. Ndio maana ni vizuri kuelewa kwamba kuna watu fulani wanaweza kukusaidia sehemu fulani, na ili uweze kugundua kwamba you are not perfect, lazima uangalie vitu viwili. Kitu cha kwanza, inabidi ujue, uamini, ujikite katika kuangalia, katika kufanya uchunguzi watu wengine wanafanya nini. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kujifunza kwa watu wengine wanafanya nini, na hii itatokea kama utajikubali kwamba wewe hauko perfect kwenye kila kitu. Sisi tunaelewana hapo? Kwa ni muhimu kutokujikubali kwamba wewe ni perfect kuliko watu wengine ili uweze kujifunza kupitia watu wengine. Lakini kitu cha pili hapo, inabidi uwe mnyenyekevu. Inabidi uwe mnyenyekevu. Ukishakubali, kwa sababu unajua ukishakubali kwamba hauko perfect, automatically lazima utakubali kushuka, utakubali kunyenyekea ili wengine wakufundishe, wakuelekeze namna nzuri ya kufanya. Kwa hiyo kuna watu ambao wako maofisini. Ukijikuta wewe uko ofisini unajifanya kwamba unajua kila kitu, sio rahisi kufikia malengo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kukubali. Unajua ukishakubali kwamba hauko perfect, hauwezi ukafanya kila kitu mwenyewe, unawategemea watu wengine tu, unategemeana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuelewa kwamba hauko perfect ili uweze kujifunza kwa watu wengine, lakini ukubali kushuka unapoelekezwa. Ni kitu cha muhimu sana. Sasa nataka nikupe quotation ambayo inasema, inatoka katika Proverbs, I mean, inatoka katika Ecclesiastes, inasema "Whatever your hand finds to do, do it with all your might." Yani mkono wako unapogusa, unapotaka kufanya kitu chochote, yani fanya katika uweza wako wote. So ni muhimu in, I mean, is, I mean, excellence is very important in everything you do. Excellence is very important in everything you do. Kwa hiyo kwa kila kitu unachokifanya ni vizuri zaidi ukifanye katika ubora. Ni vizuri zaidi ukifanye katika ubora. Lakini jambo jingine, jikite katika kutafuta maarifa kwenye jambo ambalo hauna ujuzi nalo vizuri. Ukishaelewa kwamba kitu unachokifanya una ujuzi mdogo, hebu jaribu kutafuta maarifa, itakusaidia kufanya kwa ubora. Sasa I wanna give you two rules. Nataka nikupe sheria mbili ambazo zitakusaidia kwenye hatua ya kila siku ambayo unaifanya. Itakusaidia kufanikiwa kwenye kazi zako, itakusaidia kufanikiwa kwenye shughuli zako. Sheria ya kwanza ni hii hapa, inasema never give up, never give up. Usikate tamaa, usikate tamaa. Yaani usikubali kukata tamaa. Unajua unaweza kuwa unafanya kazi fulani, unaona haiendi. Unajaribu kufanya kazi hii, unaona haiendi. This rule will help you. Hii sheria itakusaidia. Kwa hiyo never give up. Watu ambao hawajakata tamaa ni watu ambao wamefanikiwa katika maisha.
Mtu mmoja anasema kwamba unapofikia hatua ya kukata tamaa unakuwa umeferi, kwa sababu unakuwa haujui baada ya kukata tamaa labda inawezekana ndo ungefanikiwa, ungekuwa umepata yale mafanikio ambayo ulikuwa unayatafuta. Kwa hiyo unapotaka kukata tamaa leo, inawezekana kesho ndo ulitakiwa upate yale mafanikio ambayo umetaka kuyapata. Kwa hiyo ndugu yangu, nakushauri usikate tamaa. Lakini rule number two, rule number two, rule number two inasema don't forget rule number one. Don't forget rule number one. Rule number one was never give up. Kwa hiyo asante kwa kunisikiliza na kutakia wakati mwema na kukaribisha tena siku ya kesho. Tutakuwa tuna ujumbe mzuri sana ambao utakusaidia kusogea hatua nyingine. Asante sana.